Kupaka majivu. Haya majivu ni alama kwenye paji letu la uso au nyusini, lakini ishara kwamba unyofu wa kumcha Mwenyezi Mungu, kumpatana Mwenyezi Mungu, na kama nilivyosema ni magumu kwa Mungu katika maisha yetu. Kuna hadithi, huyu jambazi alikutana na padre, alikuwa anaelekea kwenye semina. Ilikuwa wakati wa baridi. Padre alikuwa amevaa koti nzito na pia kola, kile ka jamaa kajeupe kile kinaitwa nini? Romani kola, kile cheupe kama na kola hapo. Sasa huyu jambazi hakumuona kwamba ni padre, basi alipokutana naye akamwambia, simama, hela yako au maisha yako, leta hela yako. Padri kumbe alikuwa amechukua hela kidogo, alikuwa ameenda kwenye semina. Sasa padri akachukua zile hela akafungua koti lake, yule jambazi akaona nini? Kuna nini? Romani kola. Padri wewe, padri, samahani padri, sipendi niende, wewe ni padri, endelea padri. Yule padri kumbe alikuwa amechukua paketi ya sigara, akachukua akamwambia, nashukuru, chukua sigara. Kama alikuwa anavuta jambazi sijui kama nini, chukua ile paketi ya sigara. Yule jambazi akamwambia, samahani, Kwaresma sivuti sigara. Kwaresma fanya nini? Sivuti sigara. Nafikiria ujambazi alikuwa kwa njia sahihi kweli? Hakuwa sahihi. Jifikirie hata na wewe pia, kuna ujambazi aina nyingi, huku Kwaresma na huku unafanya mambo mengine. Sifa Yesu Kristo. Kwa hiyo niwaalike, sababu ya muda pia tuweke lengo, lengo ambalo ni sahihi. Naweza kuwa malengo, lakini je, katika Kwaresma hii pamoja na ujumbe wa baba yetu Maaskofu, ile ni endelezo na msingi wake, ndugu, usiache kutenda nini? Kutenda mema. Ni mwaliko kila mmoja wetu, takiane mema na yote ya Mungu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafakari Kwaresma hii, jipatanishe na Mungu, jipatanishe na jirani yako, familia yako, ndugu zako, na Mungu atawale maisha yetu tunapojipaka ya majivu hayo ya dhambi katika maisha yetu, na Mungu ape sifa na utukufu. Msifu Yesu Kristo. Naendelea na misa takatifu, matoleo yetu, sadaka yetu ambayo kimsingi inakwenda.